Alikuwa anaitwa nani yule shemeji yake? Alikuwa anaitwa Jose shemeji yake na kaka yake mmoja neno lake anaitwa Jose Kasaga, alikuwa dereva wake na yule mzee. Siku moja nimeshatangaza kwamba mimi namiliki magari sio moja, nimeishi hapa parking, nimeshaambia magari utapaki hapa, wewe utapaki pale, wewe utapaki pale. Nikakutana naye kule Hamugembe, ana si Nissan ya TANROADS, anasema, "Mchungaji, simama, twende nikupeleke unapokwenda." Nikamwambia, "Jiangalie sana wewe kijana, gari haiwezi kupakia gari nyingine. Hapo unaponiona mimi niko natembea na Land Cruiser, haiwezi kuingia kwenye gari lako." Akanitazama, akatikisa kichwa, kaenda, akaenda, akaenda, akamwambia mtu, "Nimekutana mchungaji, sikumwelewa." Nikamwambia ni mlevi, akasema yuko na gari. Nikageuka nyuma sioni gari, nikageuka mbele sioni gari, natembea kwa mguu, sinaelewa. Ukiwa unaonyesha gari leo, mimi sikuanza kuendesha leo, nilianza kuendesha miaka ile na nikakataa kupanda magari ya watu kwa sababu na mimi nina gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuishi maisha ya vitu usivyo navyo, kwa kuwa hatuenendi kwa kuona, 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 tunaenenda kwa imani. Fedha usiyoiona ipo, fedha usiyoiona ipo, fedha usiyoiona ipo. Anza kuishi kama mwenye nayo, anza kutembea kama mwenye nayo, anza kuvaa kama mwenye nayo, anza kuongea kama mwenye nayo, shika mifukoni kama mwenye nazo, tembea kama mwenye nazo, ongea kama mwenye nazo. Haleluya! Uzima usionao upo, upo katika mikono ya Mungu. Anza kutembea kama mwenye nao, anza kuongea kama mwenye nao, anza kuishi kama mwenye nao, anza kulinga kama mwenye nao. Haleluya, haleluya! Mashamba usionao yapo, nakwambia, shamba usionao lipo. Anza kutembea kama mwenye shamba, anza kusema kama mwenye shamba, anza kuishi kama mwenye shamba. Elekeza mazao ya kila namna, uyaite kwa majina yake. Mambo tusionayo yapo, mambo tusiyonayo yapo, mambo tusiyonayo yanaishi, vitu ambavyo hatuna vipo. Anza kuishi navyo kwa imani, anza kuishi navyo kwa imani, anza kuishi navyo kwa imani, anza kutembea navyo kwa imani, anza kusema kama mwenye hela, kwa kuwa hela zipo, ila wewe hujaziona. Kwa kuwa fedha zipo, ila hujazishika. Anza kuishi kama kwa imani, kama mwenye hela. Anza kuvaa kama mwenye fedha, anza kuongea kwa kujiamini, anza kutembea kwa kuamini. Karibu, sijawahi kuona kama wewe.
Amen.
Ulipokuwa umeondoka, nilikuwa na tafakari, nani kama mume wangu? Uzuri wako unavunja kawaida, hekima yako ni bora sana, nafurahia kuwa na wewe.
Mm. Yes. Mm.
Geuza mtazamo wa maneno na matendo, anza kuishi kwa imani, anza kuishi kwa imani, anza kuishi kwa imani.
Amen.
Kwa Mungu asiyeshindwa, imani ya kutegemea kwake inawezekana. Atatenda Mungu, atatenda Bwana, Bwana atatenda. Unataka kujenga, anza kufyatua tofali, anza kufyatua tofali, panga tofali sebuleni mwako, iambie sebule, wewe ni eneo la kupaka tofali. Pita kila mahali kwenye viwanja, viambie viwanja, wewe wa kwangu, wewe wa kwangu, wewe wa kwangu. Anza kuangalia ramani za nyumba, viambie ramani hii ya nyumba yangu, ramani hii ya